Wanafunzi wako darasani. Nataka tuende na nyinyi pamoja. So mwalimu akawa anafunza akasema, mwenye atapata swali langu ama jibu sahihi nitampa zawadi. Lakini kwa hao wanafunzi kuna mmoja alikuwa muoga na ni mwerevu. Mwingine ni mjinga lakini sio muoga. Kumaanisha kila kitu ameinua mkono. So mwalimu akauliza swali. Ile swali lilikuwa hivi. So kwa hao wanafunzi, huyu sio muoga kabisa, lakini ni mjinga, yaani haelewi chochote. Huyu naye ni muoga, lakini mwerevu. So mwalimu aliuliza swali, huyu akaambia huyu, huyu akajibu swali, huyu akapata zawadi. So mwalimu anauliza swali, wanafunzi, 1 plus 1, anarudia, na mwenye atapata swali atapata jibu, atapata zawadi. 1 plus 1.
Two.
Ehe. Amepata hajapata? Amepata hajapata? Amepata zawadi. Baada ya mwalimu kutoka, wakaanza kugombana. Huyu anasema mimi ndio nilikwambia, huyu anasema mimi ndio nilisema. Sasa nataka muone mahali pale. Huyu anasema mimi ndio nilikwambia na mimi ndio nilisema. Baadaye wakaleta furugu, wakapigana. Walipoenda mbele ya mwalimu ama kwa ofisi, je, mwanafunzi gani mwenye alikuwa na makosa? Sio nyinyi. Mwanafunzi gani mwenye alikuwa na kosa? Aya, Junior sema. Ni mwanafunzi gani mwenye alikuwa na kosa? Mwerevu. So ni hivyo kwa ajili ya masaa. So kwa hivyo inatufunza ya kwamba kama kuna kitu umejua na ukifanyi, unaongelea ndani ya moyo wako, mwingine anapofanya, shetani atakuingiza roho ya wivu na Mungu atakunyang'anya kilicho ndani mwako. So tunafunza watoto wetu ya kwamba uoga ni dhambi na wasikuwe waoga. Rudi mahali pale, tuende kwa session ya maswali. Swali la kwanza, kazi za Mungu kwa maisha yetu, kazi zenye Mungu anafanya kwa maisha yetu kama watoto. Aha. Kama unajua inua mkono. Tunaanza kazi moja kwa Mike.
Kulinda.
Anatulinda. Haya, kazi ya pili,
Anatubariki.
anatubariki. Ya tatu ya mwisho, kama umejua inua mkono. Tunaharakisha kwa ajili ya masaa. Haya, ya tatu,
Anatembea na sisi.
anatuongoza ama anatembea na sisi. Kazi za mwovu shetani juu ya maisha yetu ni kani? Kama unajua inua mkono. Haya, ni kani?
Huwa kenye tunaambiwa anatuongoza tunakataa.
Anatuelekeza kwa mabaya. Chenye anatuambia tusifanye. Ehe, kazi nyingine ya shetani kwa maisha yetu.
Wazazi wakitutuma tunakataa.
Ehe, nilisema wazazi chunguza watoto wenu. Wakijibu mtaonana kando kando, waulize vizuri. Haya, kazi ya mwisho ya mwovu shetani maishani mwako.
Anatuambia uibe.
Haya, anatuelekeza, anatuambia tuibe. Sawa. Swali lingine la mwisho. Je, tunafanyaje ili tupate baraka za Mungu? Ehe, nani mwenye anataka baraka za Mungu? Tunafanyaje ili tupate baraka za Mungu? Unafanya nini? Unafanyaje ili upate baraka za Mungu? So kwa wale wote wenye wameinua, unafanya nini?
Ukutuma twende.
Unatii wazazi wakikutuma uende, unafanya nini? Usikuwa unaiba, unafanya nini upate baraka za Mungu? Uende kanisani, unafanya nini?
Wazazi.
Unatii wazazi. Mwisho
Unaomba.
unaomba. Tunamalizia, tumepeana max. Jambo la mwisho, laana za Mungu sasa shetani zinakuja Ukiwa umefanya nini? Utafanya nini ili laana za shetani zikuandame? Naendelea, unajua ni marks napeana.
Kama uombi.
Kama uombi, hebu mpigie makofi. Haya. Unafanya nini?
Kama huimbii Mungu.
Ongea vizuri.
Kama huimbii Mungu.
Mara ya mwisho.
Kama huimbii Mungu.
Kama uimbii Mungu, uko na kipawa lakini hauimbii Mungu hata huku pia utapata laana za shetani. La mwisho.
Chezeni.
Kama huchezei Mungu, maana unachezea shetani. So kwa hivyo tunaleta mchungaji aweze kuomba kwa ajili ya kutamatisha ibada. Unajua tunatambua vipawa. Kesho yake yeye ni mchungaji. So kwa hivyo penduka uombe. Angalia wanafunzi wako uombe. Tumia mic.
Funikeni macho na tuombe. Mungu, tunakuja mbele zako tu kusema ni asante Baba, umeweza katulinda kutoka usiku mpaka saa hii, tunakurudishia shukrani tu kusema ni asante hadi ya wazazi wetu, umeweza katulinda, umeweza ukawalinda, hakuna Mungu kama wewe Baba. Uweze kawezesha kila mtu hata ako hapa kanisani Baba, hakuna mwingine kama wewe. Uweze katuondolea maroho ya mashetani na kadhalika katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Baba, uweze kalinda kila mmoja wetu, hata uweze kalinda hawa sisi ambaye tuko Sunday school Baba, uweze katulinda katika jina la Yesu Kristo, nikuomba nikuamini, amen.
Amen, amen, amen. Asante. So, hebu pigia watoto wetu makofi. Kwa hivyo wameweza hawawezi? Sawa. Asante sana watoto wetu. Endelea kufanya kile chenye umeongea. Na kama umejibu swali na hutafanya vile umejibu, mimi nitakuwa nauliza tu mzazi wangu polepole. Alafu niambia unapata kiboko. Asante sana, enda mkae.
Yes.